Karibu sana msikilizaji katika sehemu hii hapa ya 16 na ya mwisho katika msimu huu hapa wa kwanza kabisa wa simulizi yetu nzuri iitwayo Siri ya Maisha na Kifo cha Melanie Chuma. Katika sehemu iliyopita, kama nakumbuka vizuri, tuliishia pale ambapo Matayo alikuwa yupo katika mawazo sana, akijiuliza kwamba Baba Jawadi angeweza kuelekeza kwamba tuuawe haraka sana, lakini hakufanya hivyo. Pamoja na kufahamu sisi ni majasusi na mpango wetu ulikuwa ni kwenda kumuua, hajamjulisha mtu wake yeyote ile jambo hilo. Kwa nini ameficha siri hii na hataki kabisa wajue? Watu wale wote wanafahamu kama mimi na Nawale ni magaidi tuliokuwa tumetoka katika kundi la Amari Nazari. Kitu gani ambacho anakitafuta kwetu? Akawaza Matayo na kukumbuka kitu. Sijapata nafasi nzuri ya kuweza kukaa na kuzungumza na Nawale, kujua mambo ambayo yapitia, lakini nitajitahidi kuweza kutafuta muda nizungumze naye. Kuna mambo ambayo yananipa ukakasi kidogo, kwani nimemkuta kwa Habiba Jawadi tayari amekwisha zoea na amekubali kuolewa na Abu Dahili mtoto wa Habiba. Kuna kitu hakikai vizuri akilini hapa. Yaani kwa nini amekubali haraka hivyo kuolewa na huyo Abu? Kuna mambo ambayo nahitaji kabisa kuyafahamu vizuri. Alafu Mataka inamisha kichwa chini. Habiba anataka nimuoe mwanae Najma. Akawaza Matayo na kuyakumbuka maneno ya Habiba. Kilichoendelea msikilizaji, nitakujuza katika sehemu hii hapa ya 16 ya mwisho msimu wa kwanza kabisa wa simulizi ya Siri ya Maisha na Kifo cha Melanie Chuma. Mwisho wa msimu huu wa kwanza itakuwa ni mwanzo wa msimu wa pili, hivyo usicheze mbali. Lakini katika maandalizi itafuata simulizi ya mapenzi inaitwa Till Death, yani mpaka kifo. Hakikisha unaipata simulizi ya mapenzi ambayo inaandaliwa mara baada ya kutokea kumalizika kwa simulizi ya I Miss You, yani ninakumbuka simulizi ya mapenzi. Mtunzi wa simulizi hii tamu tunaendelea nayo anaitwa Patrick CK, msimuliaji wako ni director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Ndani ya S Mix Hub na kuna ipata simulizi hii, namaanisha msimu wa pili uko pale mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Kama unatumia iPhone unaweza kutucheki kupitia 0677062012, na hata kama utumia iPhone tucheki basi uko ili tuweze kusave namba yako ili na wewe uweze kupata status zetu na kila kitu ambacho kinaendelea kutokea hapa Simulizi Mix kinapowekwa status. Ni 0677062012. Text tu kwamba save namba yangu, basi tutasave namba yako, utaendelea kupata status kwa uzuri kabisa kutokea pande hizi za Simulizi Mix na kujua mambo mengi ambayo yanajiri upande huu. Tuende pamoja kujua nini kiliendelea. Hauna mke Matayo Mulumbi, unaye mjane. Penele sio mkeo tena. Huko aliko na mimi tayari umekwisha kufa, ameshafariki dunia na ameamua kuendelea kuishi maisha yake. Labda nikupe siri ya kitu ambacho hukifahamu. Mali zako zote zilizoko Dar es Salaam tayari zimeuzwa. Habiba anafahamu kile kinachoendelea katika maisha yangu. Nilishtushwa sana na taarifa za Penela kuuza mali zetu zilizoko Dar es Salaam. Unadhani kwa nini ameamua kufanya hivyo? Ni kwa sababu anajua kwamba hutarudi tena. Umekwisha kufa, maisha yako Tanzania yamekwisha, na ndio maana nataka kukuanzishia maisha mengine kabisa hapa. Ningekuwa sina nia nzuri kwako, ningeweza kuelekeza kwamba uawe, lakini sijafanya hivyo. Sioni sababu yote ya kuweza kuangamiza Matayo Mulumbi. Bado una nafasi ya kuendelea kufurahia maisha yako. Familia yako imekwisha kubaliana na ukweli kwamba umeondoka na hautarudi tena, hivyo hakuna haja ya kwenda kuanza kuwasumbua tu na kuvuruga maisha walionayo kwa sasa. Nakupa nafasi ya kuanza maisha mapya kabisa ukiwa na Najma. Maneno ya Habiba bado yakaendelea kumjia Matayo kichwani. Yawezekana kweli familia yangu wamekwisha kubaliana na matokeo kwamba nimekwisha fariki na sitarejea tena. Wameamua kusonga mbele na maisha yao, na ndio maana Peniela ameamua kabisa kufanya maamuzi hayo ya kuuza mali, kwani hana tena mpango kurejea kuishi tena Tanzania. Habiba amenieleza kwamba maisha yangu Tanzania yamekwisha. Anaweza akawa anasema kweli kwa upande mmoja, lakini maisha yangu Tanzania bado yapo. Nilizaliwa Tanzania na nitazikwa Tanzania. Hayo tunayopitia ni kwa sababu ya mapenzi makubwa alionayo kwa Tanzania. Amenitaka nimuoe mwanae Najma na nianzishe maisha mapya. Huu ni mtihani sana kwangu Aisa, lakini kama ninataka kuweza kukamilisha misheni yangu, sina budi kukubaliana na Habiba kumuoa mwanae Najma. Sifahamu kitakachotokea huko mbeleni, lakini ninachokihitaji mimi ni Matayo akatolewa mawazoni baada ya gari moja ndogo rangi nyeusi kusimama karibu, na alipokuwa amesimama mlango ukafunguliwa na kushuka mtu mmoja akamfuata. Abu Zarawi akauliza yule jamaa na Matayo akaitika kwa kichwa. Yule jamaa akamtaka mfuato, akaingia ndani ya ile gari ambako alikuta kuna watu wengine wawili na kuondoka mahala pale. Hakukuwa na mazungumzo yoyote yale. Walikwenda hadi katika ofisi za Mossad jijini Jerusalem na kuingia katika helikopta ikapaa na kuondoka. Hakukuwa na mazungumzo yoyote ndani ya helikopta hadi walipofika jijini Tel Aviv.
Nasema mbona WhatsApp hujaijiunga?
Helikopta ikatoa katika makao makuu ya Mossad na Matayo akashushwa.
Wakasalimiana kisha akamtaka Matayo waelekee ofisini kwake. Matayo, karibu sana. Sikuamini uliposema kwamba eti ni wewe, akasema Moshe, na Matayo hakujibu kitu. Matayo Murumbi, sifahamu nianzie wapi, lakini kama idara tumepitia kipindi kigumu sana kwa maamuzi ambayo tuliyofanya kumtorosha Amari Nazari. Tulipata wakati mgumu kwa vile tulichokuwa tunakitegemea hakikufanyika kama tulivyokuwa tumetarajia. Tulikubali kuweza kumwacha Amari Nazari atoke gerezani kwa kutegemea kwamba tunatengeneza njia ya kuweza kuelekea kwa Habiba Jawadi. Ulituahidi kutafuta namna kuweza kutupa mrejesho utakapokuwa umefikia kwa Amari Nazari Brigades, lakini hukutupa taarifa zote zile. Tulijitahidi sana kuweza kupata mrejesho kutoka kwa ili tu tuweze kuendelea na mipango yetu, lakini muda ulipokuwa mrefu bila kupata taarifa zako zote zile, tukalazimika kuweza kuamini inawezekana kwamba umeuawa, hivyo tukakuondoa katika mipango yetu. Akasema Moshi, na Mataka mtazama kwa muda na kusema, mfanikiwa kupata mahala alipo Amari Nazari na mkalipua mabomu bila kujali uwepo wangu pale. Kama isingelikuwa Nawari, ningelikuwa shafariki dunia. Akasema Matayo, naomba ufahamu kwamba hatukuwa na namna nyingine ya kuweza kufanya. Hatukuwa na mawasiliano yako na tulikuwa tunahitaji kumua Amari. Hivyo baada ya kufanikiwa kupata mahali alipo, kazi yetu ilikuwa ni moja tu, kumsambaratisha yeye pamoja na wafuasi wake. Halikuwa kosa letu kama ungefariki katika mashambulio yale, kwa sababu hatukuwa na taarifa zako wewe. Akasema Moshe, na Matayo akamtazama kwa hasira sana. Mlifanikiwa kumua Amari Nazari katika mashambulio yale? Akauliza Matayo. Ndio, tulimua Amari Nazari. Akasema Moshe, na Matayo akacheka kidogo. Pamoja na kufahamu mahali alipo Amari Nazari, lakini msingeweza kumuua. Amari alikuwa amejiandaa vilivyo sana, akasema Matayo. Lakini tulifanikiwa kuweza kumuua, na hicho ndicho kikubwa ambacho tulichokuwa tunakitafuta sisi. Amari Nazari Brigade si halipo tena na tuna uhakika watu wetu sasa wako salama. Akasema Moshe, nilimuua Amari Nazari kabla mjaangusha mabomu yenu pale. Akasema Matayo, ulimuua Amari? Ndio. Akasema Matayo na kuchukua simu ya Nawali akamuonesha Moshe picha. Hivyo ndivyo Amari Nazari alivyouawa. Mlisambaratisha ngome yako mabomu, lakini tayari alikuwa amekwisha uawa. Mimi na Nawali tulimuua. Nawali? Ndio. Mlimpigia simu Nawali na mkamtaka aondoke mara moja eneo lile, kwani mlikuwa mmepanga kulipua na mabomu, na ndipo tulipomuua Amari, kwani angeweza kutoroka. Ulikuwa na ukaribu na Nawali? Ndio, nilikuwa na ukaribu naye mkubwa sana. Kwa nini sasa usingetumia simu yake kuweza kuwasiliana na sisi kutujulisha kwamba uko salama? Nawali alikuwa yupo katika misheni nyingine na hatukutaka simu yake iweze kutumika katika mawasiliano na Mossad kwa ajili ya usalama wake. Akasema Matayo. Pole sana Matayo kwa yaliyotokea, lakini yote haya imesababishwa na ukosefu wa mawasiliano baina yetu. Kama kungelikuwa na mawasiliano mazuri baina yetu, yote haya yasingetokea kabisa. Eh? Nashukuru kwamba huu mzima, akasema Moshe. Naamini katika mawazo yenu mliamini kwamba nimetoroka na kutokomea zangu, lakini nisingeweza kufanya hivyo kabla ya kukamilisha misheni yangu ya kumpata Habiba Jawadi. Hamkupaswa kuondoa imani kwangu. Mimi si mtu mwenye ndimi mbili. Nikiamini kitu lazima nikitekeleze. Sijawahi kabisa kupewa mission nikaishia njiani, hivyo mlikosea sana kupoteza imani kwangu. Habiba Jawadi si muhimu kwenu tu, bali kwa nchi yangu pia Tanzania na ulimwengu mzima. Hivyo sintaweza kuishia njiani katika misheni hadi pale nitakapohakikisha kwamba Habiba Jawadi aidha ameuawa au ametiwa nguvuni, akasema Matayo. Nakubali Matayo, tulifanya kosa, lakini tulikuwa tupo katika shinikizo kubwa sana baada ya Amari Nazari kutekeleza shambulio lile katika kituo cha treni na kuua watu. Utatusamehe sana kwa lililotokea. Mambo kama haya katika kazi zetu hizi huwa yanatokea sana, akasema Moshe. Naelewa Moshe, lakini ningefurahi sana kama kungelikuwa kuna kuaminiana baina yetu. Hakuna tunachoweza kukifanya na kufanikisha misheni kama hatutakuwa tukiaminiana baina yetu, akasema Matayo. Matayo, tunakuamini sana. Kama tusingekuwa tunakuamini tusingeweza kabisa kukubali wazo lako la kumtoa Amari Nazari gerezani. Yule alikuwa ni mtu hatari sana kwa taifa, lakini tulikubali kumtorosha gerezani kwa sababu tu tulikuwa tunakuamini wewe. Kilichotokea baina yetu ni ukosefu wa mawasiliano tu. Kama tungelikuwa tunawasiliana vizuri, basi yote yasingetokea. Tuachane nayo, karibu tena. Nataka kujua kila kitu toka ulipoondoka na Amari, akasema Moshe, na Matayo akamuelezea kila kilichotokea na mlivyoingia katika kundi la Amari Nazari na kila kilichoendelea. Katika maelezo aliyokuwa ameyatoa Matayo hakuweka wazi kama yeye ndiye aliyetekeleza shambulio lile la bomu katika kituo cha treni jijini Jerusalem. Nilikuwepo katika kikao kile cha kupanga shambulio Jerusalem, lakini nisingeweza kabisa kuwajulisha, kwani kama shambulio lile lingeshindwa kufanikiwa, Amari na kundi lake wangejiuliza sababu ya kushindwa kufanikiwa ni nini na wangeanza uchunguzi. Akadanganya Matayo. Zikapita sekunde kadhaa za ukimya, alafu akaendelea. Baada ya kumua Amari Nazari, mimi na Nawali tuliondoka kuelekea kule Ramallah ambako tulionana na mwanamama mmoja hivi anaitwa Fatuma ambaye alikuwa ni rafiki wa Amari. Tukiwa pale, Nawali ambaye alikuwa na kitabu ambacho Amari alikuwa amekiandika mambo yake mengi ya muhimu, aliwasiliana na mtu mmoja hivi akamweleza kilichotokea na Akamtaka atukutanishe na Habiba Jawadi. Jamaa huyo alitaka tuelekee Amman Jordan. Tulifanikiwa kupata hati za kusafiria na kuvuka mpaka hadi Jordan ambako tulipokea na mtu mmoja hivi akatupeleka katika nyumba fulani hivi ambayo sikumbuki kwani ilikuwa ni usiku. Alfajiri tulikuwa tumechukuliwa tukiwa tumevishwa mifuko vichwani na tukapelekwa katika sehemu fulani hivyo. Huko tukaanza kupatiwa mateso. Matayo akamuonesha Moshe vidonda alivyokuwa amepata katika mateso yale. Pole sana. Nini hasa kwa sababu ya kuteswa? Walitaka nini labda? Walitaka kuthibitisha kama kweli mimi ni Abu Alizalawi. Niliteswa sana lakini baadaye waliridhika kwamba mimi ni Abu Alizalawi. Akasema Matayo. Nini ambacho kilifuata baada ya hapo? Tulikutanishwa na mtu ambaye alijitambulisha kwetu kwamba anaitwa Saidi Omari. Kwa mujibu wa maelezo yake ni mtu wa karibu sana na Habiba. Aliniuliza sababu ya kutaka kuonana na Habiba Jawadi, nikamweleza kwamba nazo taarifa za mahala alipo Edgar Kaka. Kwa kutumia kompyuta yake niliweza kuwasiliana na Habiba Jawadi kwa kupitia simu ya mtandaoni na tukazungumza. Akasema Matayo na Moshe akashusha pumzi wakatazamana. Ulizungumza na Habiba Jawadi? Akauliza Moshe. Ndio. Baada ya mateso makali nilifanikiwa kuzungumza na Habiba Jawadi, akasema Matayo. Nini mlizungumza? Nilijitambulisha kwake kama Abu Zalawi kutoka Amari Nazari Brigades na nikamweleza kwamba ninafahamu mahala alipo Edgar Kaka. Nikamwambia kweli kwamba hali yake si nzuri na anaishi kwa kutumia mashine. Habiba alitaka nithibitishe njoo akisema kwa kumpelekea mwili wa Edgar Kaka ambaye anaonekana kweli ni mtu muhimu sana kwake. Hii ni hatua kubwa sana ambayo sikuwa nimeitegemea. Umezungumza na Habiba Jawadi na akakuamini? Bado hajaniamini kama ninachomueleza ni kitu cha kweli, na ndio maana akanitaka nimthibitishie nalolisema kwa kumpelekea mwili wa Edgar Kaka akiwa mzima au amekufa. Moshe, japo sijafanikiwa kuonana na Habiba Jawadi, lakini kuzungumza naye tu kwenye simu na kunitaka nimpelekee mwili wa Edgar Kaka ni hatua kubwa sana. Kwa 50% naweza kusema tuko karibu kabisa kumfikia Habiba Jawadi, akasema Matayo. Nakubali, hadi mafanikio makubwa sana. Toka tumeanza kumsaka Habiba Jawadi hatujawahi kabisa kufikia hatua hii kubwa sana. Hongera sana, akasema Matayo, kwa mafanikio makubwa sana, akasema Moshe. Asante sana. Nawali yuko wapi? Nawali anashikiliwa hadi pale nitakapokuwa nimempeleka mwili wa Edgar. Unaweza ukapakumbuka mahala ulipokuwa umefikia na sehemu ulizokuwa mkipelekwa kwa ajili ya kuteswa? Moshe akauliza. Hapana, sikumbuki chochote kile. Kila mahali nilikuwa nikipelekwa nilikuwa nimefunikwa mfuko kichwani. Nataka kujua ulimuuliza Habiba mwili wa Edgar kaka kwa sehemu gani? Nilimuuliza kwamba Edgar amewekwa kwenye mashine ya kumsaidia kuishi katika hospitali moja Tel Aviv. Walitaka kunipa kikosi lakini nilikataa kabisa, nikuhakikishia kwamba mahala hapo hapahitaji kikosi, ninao uwezo wa kuweza kuingia na kumchukua Edgar kaka, akasema Matayo. Matayo, narejea tena kukupa pole na kukupongeza kwa hatua hii kubwa uliyoipiga katika kumtafuta Habiba Jawadi. Hatua ilipofikia swala hili tunahitaji umakini mkubwa sana. Hatupaswi kufanya makosa hata kidogo. Ninawashirikisha wenzangu swala hili ili tuone namna ambavyo tunavyoweza kujipanga kwa jambo hili kubwa sana. Kwa sasa utakwenda kupumzika baada ya safari ndefu yenye misukosuko mingi sana, akasema Moshe na kupiga simu. Akaingia jamaa mmoja akampa maelekezo ya kumpeleka Matayo Morombi kwenda kupumzika. Saa 5 za asubuhi Matayo akaletewa simu na mmoja wa walinzi wa nyumba ile alimokuwa amepelekwa kupumzika. Moshe Levin ndiye ambaye alikuwa amepiga simu na kumtaka ajiandae kwani alikuwa anahitajika katika kikao. Mambo yameiva. Naamini hivi sasa watakuwa tayari wamekwisha jadiliana na kufikia mwafaka. Lazima niwasaliti Israeli ili kuweza kujenga imani kwa Habiba Jawadi. Nitakachowafanyia kitawapa hasira, lakini kitakuwa na manufaa makubwa sana kwa siku za usoni. Si kwa Israeli pekee bali kwa dunia nzima. Akawaza Matayo huku akiwa anajiandaa. Nusu baadaye lilifika gari na kumchukua kumpeleka katika ofisi kuu za Mossad. Alipelekwa moja kwa moja katika ofisi ya Moshe Levin na kupokewa na katibu muktasi ambaye alimjulisha mkuu wake kwamba Matayo tayari alikuwa ameshafika ofisini. Moshe akatoa maelekezo apelekwe katika chumba cha mikutano. Katibu muktasi wa Moshe akampa maelekezo mlinzi yule ambaye alikuwa ameongozana na Matayo ambaye alimpeleka katika chumba kile cha mikutano maalum. Mlango ulifunguliwa, Matayo akakaribishwa ndani ya kile chumba. Aliangaza macho haraka haraka, kulikuwa na watu 8. Aliweza kuwatambua ilikuwa ni Moshe Levin na Ephraim Dagan. Akaelekezwa kiti akaketi. Matayo, karibu sana na tumai kwamba umepata muda mzuri wa kupumzika Akasema Moshe na Matayo akatikisa kichwa. Walioko mbele yako naamini kwamba unawafahamu, si mara yako ya kwanza kukutana nao. Umeshakutana nao katika vikao kadhaa hivi. Akasema Moshe na Matayo akaitika kwa kichwa. Kwa muda wa saa kadhaa hivi sasa hivi tumekuwa tukijadiliana kuhusu swala lako ulilokuwa umenieleza. Tumekuwa na mjadala mpana sana na ninapenda kukujulisha kwamba kila mmoja ndani ya chumba hiki anakupongeza sana kwa ushujaa wako kwanza kumuua Amari Nazari.
Ni jambo kubwa sana ambalo umelifanya kwetu. Jambo la pili ni ushujaa wako kuvumilia mateso makali sana na hatimaye umeweza kupiga hatua kubwa sana katika kumfikia Habiba Jawadi. Tulikuwa tumepoteza matumaini ya wewe kuwa hai, lakini umeibuka ukiwa na jambo kubwa sana la muhimu. Nimejitahidi kuweza kueleza wenzangu hapa kwa upana kila ulichokueleza na wameelewa. Akanyamaza kidogo. Tumekuita hapa ili wewe uweze kutueleza mpango wako namna jinsi mlivyokubaliana kuweza kuufikisha mwili wa Edgar Kaka kwa Habiba Jawadi. Akasema Moshe, na Matayo akakoa kidogo kuweka sawa koo lake na kusema, Habiba Jawadi alinitaka niupeleke mwili wa Edgar Kaka, lakini mipango yote tulifanya mimi na Saidi Omar. Wewe ni mtu muhimu sana na wa karibu na Habiba. Tulikubaliana kwamba nikiupata mwili wa Edgar nijitahidi niweze kufika mpakani mwa Israel na Jordan. Nitakuta kuna watu pale ambao wanaonisubiri, kisha baada ya hapo nitawakabidhi mwili wa Edgar na wao watajua hapo kuweza kuupeleka. Na mimi nitakuwa ni safari ya kuelekea kwa Habiba Jawadi, akasema Matayo. Ni vipi kama baada ya kupata mwili wa Edgar kaka wakakuua na kutokomea zao? Akauliza mmoja wa wajumbe kwa kile. Hilo lina 50% kutokea. Wanaweza kaniua. Na mimi niko tayari kabisa kwa hilo, lakini ushauri wangu mwili wa Edgar kaka uwekewe kifaa ambacho kitawawezesha nyinyi kuweza kufuatilia kwa kutumia satellite. Endapo kama nikitokea nikaua njiani, basi zoezi litaendelea na mwili huo utakapokuwa umepokelewa ndiko ambapo atakuwepo Habiba Jawadi, akasema Matayo. Wazo la kuweka kifaa katika mwili wa Edgar ni zuri, lakini ni vipi kama wakikuwa na halafu wakauchunguza mwili na kama kuna kifaa chochote kile basi wakagundua kifaa hicho na kukitoa, tutakuwa tumekosa kila kitu hapo, akasema Ephraim Dagan. Naombeni watoe wasiwasi wakuu wangu. Haikuwa rahisi kuweza kufika hatua hii, hata kuweza kukutana na Saidi Omari na vile vile kuzungumza na Habiba Jawadi. Nimepitia mateso makali sana, akasema Matayo, na kusimama akavua shati akaonesha viongozi wale vidonda alivyokuwa navyo ambavyo havijapona bado, alivipata kufuatia mateso alikuwa ameteswa sana. Mateso niliyopitia ni makubwa sana na siwezi kabisa kuelezea, lakini niliendelea kushikilia tu msimamo wangu kwamba mimi ni Abu Zalawi. Baada ya kunitesa sana, wakadizika kwamba mimi ndiye Abu Zalawi, na ndipo waliponikutanisha na Saidi Omari. Nikazungumza naye na akaniunganisha na Habiba. Tayari wananiamini na kitendo cha kuweza kumpeleka Edgar kaka kitawafanya waniamini zaidi. Mnanikabidhi swala ile na ninaomba tu muendelee kuniamini kwamba nitafika mahala alipo Habiba Jawadi, akasema Matayo. Matayo, mnaona kwamba watu hawa wanakuamini na unaweza ukafika alipo Habiba Jawadi? Akauliza Moshe Ravin. Siwezi kusema kwamba eti na uhakika 100% kwamba nitafanikiwa kufika kwa Habiba Jawadi, kwani sifahamu upande wao nini ambacho walichokipanga, lakini kitu kimoja ambacho kinanipa matumaini ni kwamba hawa jamaa tayari wananiamini na imani hiyo inaweza kabisa ikanifikisha mbali. Tulipoanza misheni hii hakuna nilitegemea kama ningeweza kufika hapa nilipofika, hivyo naomba muendelee kuwa na imani kwangu. Ninaahidi kwamba nitafanya kila lililo ndani ya uwezo wangu kuweza kuhakikisha kwamba ninafahamu mahali alipo Habiba Jawadi. Lazima tukubali kucheza kamari, kupata au kukosa. Tukikosa tutajipanga tena upya, na haitakuwa mwisho wa kuweza kumsaka Habiba Jawadi. Mapambano yataendelea na mwisho Habiba atapatikana kama alivyopatikana Osama bin Laden, akasema Matayo, na chumba kile kikawa kimya. Moshe akavua miwani yake, akafuta vioo vyake, alafu akavaa tena na kusema, Matayo ameeleza vyema kabisa, nadhani tu kwamba tufuate ushauri wake tu. Tuweke kifaa katika mwili wa Edgar kaka ambacho kitatuwezesha kuweza kufuatilia kujua mahala ambako mwili ule utapelekwa. Nakubaliana na Matayo kwamba watu hawa wamekwisha onesha kumwamini hasa baada ya kuweza kumpitisha katika mateso. Hivyo swala la kumuua lina asilimia ndogo sana, akasema Moshe Ravin. Kuongezea hapo mkurugenzi akasema Ephraim Dagan ambaye tokea awali alionyesha kumwamini sana Matayo Murumbi. Tutumie vyema fursa hii ya Matayo Murumbi kuaminiwa na kundi la Habiba. Kuonana Saidi Omari ni hatua kubwa sana, na hakika kabisa kwamba kwa imani hiyo alionayo kwa Matayo hawana tena sababu ya kuweza kumchunguza. Na shauri Matayo nayo ikiwa kifaa ambacho kinaweza kutusaidia kuweza kufuatilia na kujua mahali alipo, akasema Ephraim. Matayo, unasemaje kuhusu hilo wazo la Ephraim? Akauliza Moshe. Si wazo baya, ingawa wale jamaa wakigundua kwamba nina kifaa mwilini nitakuwa nimeshaharibu kila kitu, lakini hebu niwekeni kifaa hicho, akasema Matayo. Vizuri. Kwa mujibu wa daktari ni kwamba Edgar kaka amekwisha fariki kitambo sana, na kinachomweka hai mpaka sasa hivi ni mashine tu. Hivyo mashine zitakapokuwa zimezimwa utakuwa ndio mwisho wa Edgar kaka. Hivyo utakachoondoka nacho ni maiti yake. Matayo, utapewa nafasi ya kipekee kabisa ya kuweza kuzima mashine kuashiria mwisho wa Edgar, na baada ya hapo mwili wake utaanza kuandaliwa.
Kila kitu kikamilika, utaondoka kwa usafiri wa helikopta hadi hapo mpakani ambako utapewa gari la kuweza kufikisha mahala mlipokubaliana. Utawasiliana na watu wawe. Sisi hatutaingilia chochote kile, tutakuwa tuko mbali, lakini tutakuwa tunakufuatilia tu kuhakikisha kwamba unakuwa salama, na pili tunajua mahala mwili huo unakopelekwa, akasema Moshi. Hakuna tatizo Moshi, akasema Matayo. Kabla hatujahitimisha kikao hiki, nataka kuuliza swali. Unahisi Habiba Jawadi anaishi nchini Jordan? Akauliza mmoja wao. Siwezi kusema moja kwa moja kama anaishi Jordan kwa sababu sijabahatika kuweza kukutana naye ana kwa ana. Hiki ambacho tunachokwenda kukifanya leo hii kinaweza kutupa picha ya mahala alipo Habiba Jawadi, kama yupo nchini Jordan au yuko wapi, akajibu Matayo. Baada ya kikao kile kumalizika, wote waliingia katika magari na kuelekea katika hospitali alikolazwa Edgar Kaka. Matayo, kama nilivyokuwa nimekueleza kwamba tunakupa heshima ya kuzima mashine hii hapa ambayo inamsaidia Edgar kuweza kuishi kama ishara ya kuhitimisha safari yake hapa duniani, akasema Moshi, na Matayo akaelekezwa sehemu ya kuzima. Ninakuita kwa jina lako halisi Seif Jawadi. Ulikuwa na malengo mabaya sana kwa nchi yangu ya Tanzania, lakini kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu wewe pamoja na wenzako hamkuweza kabisa kufanikiwa, na sasa hivi nakwenda kuhitimisha safari yako ya maisha hapa duniani. Kabla ya kuzima mashine hii hapa, nakuahidi kwamba kama ninavyomaliza safari yako leo ndivyo nitakavyomaliza mama yako Habiba Jawadi. Matayo aliyatamka maneno hayo kimoyomoyo na kisha akazima mashine ile, na baada ya sekunde chache mashine iliyokuwa inaonyesha mwenendo wa mapigo ya moyo ikabadili mlio na grafu yake ikabadilika pia. Tayari amekwisha kufa, akasema daktari, na kila kitu kikazimwa. Safari ya Edgar imefika mwisho, sasa anaanza maandalizi, akasema Moshi, na mwili wa Edgar ukachukuliwa na kupelekwa katika chumba maalum kwa ajili ya kuweza kuandaa kwa safari. Matayo naye kama walivyokuwa wamekubaliana aliwekewa kifaa kidogo hivi katika mkono wake wa kushoto ambacho kingemwezesha Mossad kuweza kumfuatilia kujua mahali alipo. Zoezi la maandalizi ya mwili wa Edgar Kaka lilikamilika mida ya saa 11 za jioni na Matayo akawa tayari kwa ajili ya safari. Dar es Salaam, Tanzania. Saa 12 za jioni ndege ya shirika la ndege Tanzania ilitoka katika uwanja wa ndege kimataifa Julius Nyerere Dar es Salaam ikitokea Uganda. Miongoni mwa waliokuwamo ndani ya ndege hiyo ni Melania Davis na Papi Gosugosu. Joyce dereva wa Melania alikuwepo uwanjani kuwasubiri. Waliingia garini na kuelekea nyumbani kwa Gosugosu, wakaagana na Melania akaelekea katika makazi yake. Hakuhitaji mazungumzo yote yale, alikuwa amechoka mno kwa safari ndefu, akaenda kujifungia chumbani kwake. Kilicho kwanza kifanya ilikuwa ni kuingia katika bafu lake zuri akaoga na kwenda kujilaza kitandani. Safari ilikuwa ndefu na ngumu, lakini nashukuru kwamba nimefanikiwa kuonana na James Kasai. Mafanikio ya safari yangu ni makubwa, japo yamejitokeza mambo mengine kabisa ambayo sikuwa nimeyafikiria kabisa, lakini hakuna kitakachoharibika. Nitafanya kama nilivyokuwa amenielekeza James, yani kushirikiana na magaidi wa IS ambao watakuwa wakipitisha fedha kwangu. Si jambo jepesi kushirikiana na magaidi, lakini kwa vile nilikuwa nimeweka ahadi ya kuweza kufanya kila niwezalo kuhakikisha kwamba nalipa kisasi kwa watu walio wazazi wangu, nitashirikiana nao. Akawaza Melania simu yake ambayo alikuwa ameiweka maalum kwa ajili ya watu wake tu wa muhimu ikaita jina lilionyesha ni James. James Kasai. Nadhani nitakuja kama tumekwisha fika salama. Akawaza Melania na kupokea simu. Hello James. Akasema Melania. Melania, umefika salama? Akauliza James. Ndio James, tumefika salama. Nashukuru sana kwa mapokezi na huduma nzuri mlizotupa. Usijali Melania, nashukuru kama mmefika salama. Tuko salama, usihofu. Melania, kuna jambo ambalo jingine ambalo nataka kukujulisha. Kesho kutwa utakuwa na safari ya kwenda Dubai. Dubai? Ndio. Utakwenda kukutana na wajumbe maalum ambao mtajadiliana nao kuhusu masuala yale ya fedha na namna zitakavyokuwa zimepitia kwako, akasema James. James, kwa nini mnishtukiza hivyo? Hata mimi na ratiba zangu eti. Sikuwa nimetegemea hata mimi kama ingetokea safari ya ghafla namna hii, lakini baada ya kuwajulisha jamaa kuhusiana na makubaliano yetu, wameomba kwamba ukutane na wewe haraka sana. Hivyo jiandae, kesho kutwa unatakiwa Dubai, akasema James Kasai. Sawa James, nitajiandaa kwa hiyo safari, akasema Melanie. Asante Melanie, nitakupa maelekezo yote kuhusiana na safari hiyo kesho. Akasema James Kasai na kuagana na Melanie, akatupa simu pembeni kitandani. Sitaki ufike wakati nijilaumu kwa maamuzi niliyoyafanya kwa kukubali kujiunga na James Kasai, akawaza Melanie. Kuna nyakati ninakuwa na wasiwasi sana na suala hili la kushirikiana na IS. Kinachonipa hofu ni pale ambapo akina Devota watagundua. Hawatafurahi, kwani nitakuwa nimeenda kinyume kabisa na maelekezo na mipango yao.
Rais wa Ufaransa Michael Wereni ambaye amejitahidi sana kuweza kuhakikisha kwamba ninafika hapa nilipofika, hata furahi kabisa, lakini potelea mbali. Nataka kuendesha mapambano haya kwa namna ninavyotaka mimi. Mpango wao umelenga zaidi katika maslahi ya nchi zao, huku wakilipa umuhimu mdogo sana suala la kuhakikisha kwamba wale wanaokuwa wanatekeleza mauaji ya wazazi wangu wanalipa uovu wao. Devota ana ndoto za urais wa Tanzania, ameahidiwa hivyo na Umoja wa Ulaya. Rais Michael Wereni na wenzake ndoto yao ni kurejesha machafuko nchini Kongo, na ndio maana wanataka Afrika Mashariki isambaratike na machafuko yaanze ili wapate nafasi nzuri ya kuweza kupenya na kuendeleza kuchota rasilimali. Mimi si mtoto mdogo ambaye siwezi kushindwa kuamua tu malengo yao. Niliwakubali kufanya kazi yao tu kwa lengo la kupata nafasi ya kuweza kutimiza mpango wangu mimi. Akawaza Melanie na sura ikabadilika. Kama si wana tamaa zao za rasilimali za Kongo hivi sasa wazangu wangekuwa wako hai. Walimrubuni mamangu mimi agombee urais na mwisho wake akauawa. Kama wasingemuingiza katika masuala yao ya siasa mpaka sasa hivi angelikuwepo. Hakuwa na shida na fedha, lakini wao wakamrubuni kwa madaraka makubwa, na aliyetumwa kufanya kazi ni Devota. Anasema kama mimi sifahamu kama yeye ndiye ambaye aliyetumiwa na serikali ya Ufaransa kuweza kumshawishi mamangu akubali kuwania urais. Yeye na wenzake nimewaweka pembeni kwanza, nitawashughulikia mwisho. Hakuna aliyeshiriki atakayepona. Akaendelea kuwaza bibie Melanie Chuma. Israeli. Matayo Murumbi aliwasili mahala alipokuwa amepanga kukutana na timu ambayo ilikuwa imeandaliwa kwa ajili ya kuweza kupokea mwili wa Edgar Kaka. Ilikuwa ni katika mpaka wa Israel na Jordan. Alipelekwa na helikopta hadi karibu kabisa na mara hapo, kisha akaingia katika gari na kuelekea upande wa Jordan, mahala ambako alipanga kukutana na watu wale waliokuwa wamewekwa maalum kwa ajili ya kuweza kupokea mwili wa Edgar Kaka. Aliwasiliana na mtu ambaye alikuwa ameelekezwa wasiliana naye, kisha baada ya dakika 5 zikatokea gari mbili. Mwili wa Edgar Kaka ukashushwa kutoka katika gari la Matayo na kuingizwa katika mojawapo ya gari walizokuwa wamekuja nazo wale jamaa, kisha wakaondoka. Mara tu alipoanza safari, gari lililokuwa na majasusi wa Mossad waliokuwa wakimfuatilia Matayo wakawasiliana na majasusi wenzao waliokuwa kwa upande wa Jordan, wakawajulisha kwamba tayari safari imeanza na Matayo yumo katika mojawapo ya magari yale yaliyokuwa yamevuka mpaka. Majasusi waliokuwa upande wa Jordan walishika usukani wa kuendelea kumfuatilia Matayo ambaye alikuwa amewekewa kifaa maalum mkononi kilichokuwa kinamwezesha kuweza kujua mahali alipo. Akiwa ndani ya gari, Matayo akamtaka yule jamaa kiongozi wa ile timu ambayo alikuwa amekuja kuupokea mwili wa Edgar ampe simu yake. Alipopewa akafungua na kutoa line akaivunja vunja. Kwa nini nafanya hivyo? Akahamaki yule jamaa ambaye anajulikana kwa jina la Bashar kwa sababu za kiusalama. Akasema Matayo na kuchukua simu ambayo alikuwa nayo akaikanyaga ikavunjika, kisha akatoa line na kuivunja vunja, akavitupa vipande vipande vyote. Hakuwa na simu tena. Katika kompyuta ya Mossad, simu ile ambayo alikuwa anaitumia Matayo iliyokuwa imeunganishwa ili kuweza kufuatilia mawasiliano yote atakao amefanya ikapotea ghafla. Lazima nihakikishe kwamba napoteza Mossad wasijue kabisa kwamba nimeelekea wapi, akawaza Matayo. Saa 4 usiku aliwasili katika jiji la Amman. Tunaelekea wapi? Matayo akamuuliza Bashali ambaye bado alikuwa amekasirika kwa kitendo cha Matayo kumvunjia simu yake. Hutakiwi kuuliza chochote kile. Unafuata sisi tunakoelekea, akasema Bashali. Akasema Bashali na kutaka gari lile liweze kusimama ili waweze kuzungumza. Bashali akaamuru gari lisimame, wakashuka. Unasemaje? Akauliza Bashali kwa ukali sana. Nafahamu kwamba wewe ni kiongozi na umepewa maelekezo, hata hivyo nataka kuweka wazi kabisa kwamba tuko katika hatari kubwa sana. Endapo kama hamtakuwa tayari kunisikiliza mimi, basi hatutaweza kufika kwa tunakoelekea, akasema Matayo. Hupaswi kunifundisha kazi yangu mimi, akasema Bashari kwa hasira na kuanza kuondoka. Matayo akamfuata na kumvuta mkono. Bashari aligeuka kwa hasira akarusha ngumi na Matayo akaiona, akamtandika ngumi nzito iliyompeleka chini. Matayo akamwahi na kuichukua bastola yake na mara watu waliokuwa hapo katika magari wakashuka na kumwelekezea Matayo bunduki. Sikilizeni ndugu zangu, mimi ndiye ambaye niliyepambana vya kutosha kabisa hadi kufanikiwa kuupata mwili wa Seif Jawad. Hapa tulipo hatuko salama, majeshi wa Mossad wanaendelea kutufuatilia. Endapo kama hamtafuata maelekezo yangu, hatutaweza kabisa kufika mahali huko twendako. Mwili huu wa Seif umeweka vifaa maalum vya kuwawezesha Mossad kuweza kutufuatilia na kujua mahala unapopelekwa, kwani wanaamini kwamba mtu huyu ana ukaribu mkubwa sana na Habiba Jawad. Mkipuuza maelekezo yangu, mtakuwa mmemweka Habib na Saidi Omari katika hatari kubwa sana. Mimi siko tayari kuwaweka watu hao muhimu katika hatari ya Mossad. Niko tayari mniue hapa hapa endapo kama hamtakubaliana na ushauri wangu, akasema Matayo, na watu wale wakabaki kimya. Niwahakikishia ndugu zangu, hiki ninachoeleza ni kitu cha kweli kabisa. Kama mniamini mimi, sitakuwa tayari kabisa kuendelea na safari. Niko tayari mniue hapa hapa, akasema Matayo na kuitupa bastola ya Bashari chini, akainua mikono juu. Nipigeni sasa hivi, Siko tayari kabisa kuendelea na safari hii kama hamtakuwa tayari kunisikiliza kile ambacho mimi ninachoeleza, akasema Matayo kwa ukali kweli kweli. Jamaa wakatazamana, kisha Bashar akauliza, unataka tufanye nini? Labda tunahitaji kupata hospitali yenye mashine ya MRI ambayo itatuwezesha kuweza kupata picha za ndani za mwili wa Sefu na kujua vifaa hivyo vimewekwa sehemu gani, akasema Matayo. Na jamaa wakajadiliana, alafu Bashar akachukua simu ya mmoja wale jamaa akataka kupiga, Matayo akamzuia. Usipige simu yoyote, hapa tulipo wanatufuatilia, na ukipiga simu yoyote ile watajua na kumfuatilia mtu ambaye unataka kumpigia simu, na ndio maana niliharibu simu yako kwa vile nilikuwa nimekupigia. Bila kufanya vile wangeweza kutafuta hadi wahakikishe kwamba wamekutia mikononi mwao, akasema Matayo. Ndugu zangu, tusitafute msaada wote kutoka nje kwa sasa hivi. Tunatakiwa kuweza kupambana sisi wenyewe. Ninyi mnalifahamu vyema kabisa jiji hili na mnazifahamu hospitali zote kubwa na nzuri. Nielekeze hospitali moja ambayo mnayodhani kwamba kutakuwa na mashine hiyo ya MRI, akasema Matayo. Bashar na wenzake wakajadiliana kwa sekunde chache, kisha akasema, Adiva Clinic iko mtaa wa Suleiman Ali Hadid, lakini muda huu itakuwa imefungwa. Kwa kawaida hufunguliwa saa 2 asubuhi na kufungwa saa 1 za jioni, akasema Bashar. Sawa, tunaelekea huko na mtafuta maelekezo yangu, akasema Matayo. Wakaingia ndani ya magari na safari ya kuelekea Adiva Clinic ikaanza. Wakiwa wako ndani ya gari kuelekea Adiva Clinic, mvua kubwa ikaanza kunyesha. Bashari akamjulisha Matayo kwamba wamekaribia kuweza kufika katika jengo la kliniki. Matayo akaomba apewe bastola. Bashari akampa bastola yake ambayo ilikuwa imefungwa kiombo cha kuzuia sauti. Magari yaliwasha taa kuashiria kuingia Adiva Clinic. Wanaelekea Adiva Clinic. Mmoja wa majeshi wa Mossad walioko garini wakifuatilia akina Matayo akawajulisha Mossad ofisi kuu Tel Aviv. Wanakwenda kufanya nini hapo hospitali usiku? Akauliza Ephraim Dagan ambaye alikuwa yupo katika chumba kikubwa akiendelea kufuatilia akina Matayo. Wamesimamishwa na walinzi getini pale. Majasusi wale wakaendelea kutoa taarifa. Nataka kujua Adiva Clinic inahusika kutibu wagonjwa gani labda? Akauliza Ephraim na kuwataka watu wake wafuatilie. Baada ya dakika 2 mwanadada mmoja akasema inahusika na huduma za vipimo mbalimbali kwa njia ya mionzi, MRI, CT scan, X-ray, ultrasound na vingine kadhaa, akasema yule mwanadada. Na Ephraim akashika kichwa. Kuna kitu hakiko sawa hapa. Sio sababu ya kwenda katika kliniki ni nini? Akasema Ephraim na kuwataka wale majasusi ambao walikuwa wakifuatilia akina Matayo waendelee kuwafuatilia kwa karibu zaidi kujua nini ambacho kinakwenda kufanyika katika kliniki ile. Geti la kuingilia hospitali lilikuwa limefungwa na walinzi walikuwa ndani kufuatia mvua kubwa ambayo ilikuwa ikinyesha. Matayo akaichukua bastola yake na kiwambo cha kuzuia sauti akashuka garini na kwenda mlangoni akagonga gate, lakini walinzi hawakusikia kutokana na mvua ile kubwa. Matayo akajaribu kufungua mlango mdogo wa pembeni, haukuwa umefungwa. Akaingia ndani na kuwaona walinzi wakiwa wamesimama katika chumba chao pembeni ya geti. Mlinzi mmoja akachukua mwavuli na kumfuata. Asalamu alaykum, akasema Matayo akimsalimu yule mlinzi. Wa alaykum salam, akajibu yule mlinzi. Nikusaidia nini? Akauliza. Nahitaji huduma na mgonjwa ana hali mbaya sana, akasema Matayo. Kwa sasa hivi hakuna huduma yoyote ile ambayo inatolewa hapa. Kliniki imefungwa. Hufunguliwa saa 2 asubuhi na kufungwa saa 1 za jioni. Na washauri mkimbize katika hospitali nyingine ambayo zinafanya kazi kwa saa 24. Akajibu yule mlinzi, na Matayo akatoa bastola kumnyoshea yule mlinzi na kumtaka afungue geti. Mlinzi yule akatupa mwamvuli na kupiga kelele akimbilia katika nyumba ya walinzi, lakini kabla hajaingia ndani ya ile nyumba iliyokuwa pembeni ya geti, Matayo alikuwa ni mwepesi kama unyoya, akaizinga bastola yake na kumtandika risasi mbili akaanguka chini. Wenzake walikuwa ndani ya ile nyumba waliotoka haraka, lakini walikutana na risasi kutoka katika bastola iliyokuwa imeshikwa na mkono mwepesi wa Matayo Mulumbi, na wote wawili walianguka chini. Kwa tahadhari akaenda kutazama ndani ya kile chumba, hakukuwa na mlinzi mwingine. Akawasachi walinzi wale na kupata funguo ya gate, akaenda kulifungua na kuwataka wenzake waingize gari ndani. Haraka haraka gari likaingizwa ndani. Gari limefunguliwa na gari zao zimeingia ndani. Majasusi wale ambao walikuwa wakifuatilia kina Matayo wakatoa taarifa. Nini kimepeleka hapo kliniki usiku? Ephraim Dagan akauliza. Mkuu, kuna kitu ambacho nimekipata kuhusiana na Adiva Clinic, akasema Baila Abraham. Umepata nini Baila? Akauliza Ephraim. Kliniki hii hufunguliwa saa 2 asubuhi na hufungwa saa 1 za jioni, hivyo muda huu hakuna huduma yoyote inayotolewa pale, akasema Baila. Kama hakuna huduma yoyote inayotolewa pale muda huu, wamekwenda kutafuta nini kule? Akauliza Ephraim na kuwataka majeshi wale wafuatilie kile ambacho kinaendelea mle ndani.
Wavuteni walinzi mwafiche katika maua, akaelekeza Matayo baada ya kufungua geti. Mlango mkubwa wa kioo wa kuingilia mapokezi ulikuwa umefungwa. Matayo akapiga teke kioo kavunjika, akapenya na kuingia ndani. Bashari naye akamfuata. Ndani ya jengo kulikuwa kuna kimya kabisa. Matayo akatafuta sehemu ya kuweza kuwashia taa, akaipata na kuiwasha. Watu wengine wote walibaki nje ndani ya magari wakiwa wanasubiri maelekezo. Tunahitaji kukipata chumba chenye mashine ya MRI, akasema Matayo, na mara Bashari akamuita. Alikuwa amesimama katika ramani iliyokuwa inaelekeza sehemu mbalimbali za jengo lile. Ghorofa ya tatu ndimo kilimo chumba cha MRI, akasema, na Matayo akajihisia kwamba kweli ni ghorofa ya tatu kama ramani ilivyokuwa inaelekeza. Wakapanda ngazi haraka haraka kuelekea ghorofa ya tatu. Wakakuta kuna kibao kinachoelekeza kilipo chumba cha MRI. Wakifuata kibao kile na kukikuta chumba ambacho juu ya mlango kulikuwa kuna kibao cha chumba cha MRI. Matayo alijaribu kuweza kukiminya kitasa kufungua mlango, lakini haukufunguka. Akarudi nyuma na kuruka teke zito kwelikweli, mlango ukaachia ukaingia ndani. Akatafuta ukutani akapata sehemu ya kuwashia taa na chumba kikawa na mwanga. Kulikuwa na vyumba viwili. Chumba cha kwanza kilikuwa na mashine na chumba cha pili kilikuwa na kompyuta ambayo ilikuwa imeunganishwa na ile mashine na ambayo ndio husoma mwili wa mgonjwa. Matayo akamuuliza Bashari kwenda kuleta mwili wa Edgar kaka. Utafanya bila daktari? Akauliza Bashari. Usihofu, nitafanya mimi. Ninafahamu mambo haya mimi, akasema Matayo, na Bashari akataka kusema kitu lakini Matayo akamtaka akaulete mwili wa Edgar. Nje bado mvua kubwa ilikuwa inaendelea kunyesha. Bashari kwa kutumia bastola yake yenye kiwango cha kuzuia sauti akailenga taa kubwa ambayo ilikuwa ikimulika eneo la nje na kukawa giza, kisha akaelekeza magari yale yasogee karibu na mlango. Mwili wa Edgar kaka ukashushwa na kuingizwa ndani. Jose, kuna chochote kile ambacho unakiona kinachoendelea hapo ndani? Ephraim akamuuliza Jose yule ambaye alikuwa yupo katika harakati za kutaka kujua kinachoendelea ndani ya kliniki ile walimoingia kina Matayo. Nashindwa kuona chochote kile, wamezima taa ya nje na kuna mvua kubwa sana ambayo inanyesha huko, akajibu Joseph. Na Ephraim akakasirika, akavua spika zile za masikioni alizokuwa amezivaa kwa ajili ya kuweza kufanya mawasiliano akazitupa chini. Katika maisha yangu Joseph nimejifunza mambo mengi sana. Leo kufundisha namna ya kuweza kutumia mashine kama hizi, lakini ni muda mrefu sana umepita, lakini sijawahi kabisa kutumia mashine. Mungu nisaidie tuweze kufanikisha malengo yetu, akawaza Matayo. Bashari na watu wake wakasaidiana kuubeba mwili wa Edgar na kuingiza ndani ya kile chumba cha MRI. Matayo akauandaa mwili ule kwa ajili ya kuweza kuingiza katika mashine ile ambayo alikwisha iwasha. Akampa Bashari maelekezo, alafu akaingia katika chumba cha pili taratibu. Mwili wa Edgar ukaanza kuingia katika mashine, huku Matayo akiangalia katika kompyuta. Mossad bado hanifahamu vizuri mimi ni nani, akawaza Matayo na kutabasamu baada ya kufanikiwa kukiona kifaa kidogo ambacho kilikuwa kimewekwa kitaalam sana sehemu ya kifua. Baada ya kuhakikisha kama ni kifaa kimoja tu kilichokuwa kimewekwa mwilini mwa Edgar, akatoka na kuingia katika chumba kile ilimo mashine. Akaomba apewe kisu na kupasua sehemu ile ambayo alikiona kile kifaa kidogo, akakitoa huku wote wakibaki wanashangaa. Akafungua dirisha na kukitupa kifaa kile nje. Mwili wa Edgar ukatolewa mle ndani ya chumba. Matayo akabaki nyuma, na alipokuwa ametoka watu wote akapasua sehemu ya mkono wake alimokuwa amewekewa kile kifaa kidogo cha kuwezesha Mossad kuweza kufuatilia kujua mahala alipo. Alikitupa kile kifaa nje ya jengo na kuzima kila kitu, kisha huyo akatoka. Kwa hapa naweza kusema kwamba tuko salama, lakini wanafahamu kama tuko hapa, hivyo lazima tu kutafuta namna ya kuweza kuwapoteza, akasema Matayo. Tuelekee barabara ya Zaharani, kuna handaki pale la Suhaibu, pale ndipo tutakapoweza kuwapoteza. Gari moja litarejea tulikokuwa tumetoka na jingine litaendelea. Tutakuwa tumewapoteza wale ambao wanatufuatilia, hawatajua kwamba wafuatie gari lipi kutokea hapo, akasema Bashar. Huo ni mpango mzuri sana, haraka sana tuondokeni mara hapa, akasema Matayo. Magari yale mawili yakaondoka. Magari yanaondoka hospitali. Joseph akawajulisha Musa na Tel Aviv. Joseph, haraka sana ingia hapo ndani. Kompyuta yetu inatuonyesha kwamba Mateo Mulumbi yupo hapo ndani ya hospitali pamoja na mwili wa Edgar kaka. Tunataka mhakikishe kama Mateo ni mzima. Yupo humo ndani, tuna wasiwasi na usalama wake, akaeleza Ephraim. Bila kupoteza muda, Joseph na wenzake wakaingia ndani. Hakukuwa na mlinzi yoyote, na baada ya kupekua katika kuchunguza chunguza walikuta miili mitatu ya walinzi. Walinzi watatu wameuawa kwa risasi. Joseph akatoa taarifa, kisha Wakaingia ndani. Walizunguka mle ndani ya hospitali na hakuona dalili zote zile za kuwepo mtu. Hakuna dalili zote zile za kuwepo mtu ndani. Akasema Joseph, tumempoteza Matayo. Tumepoteza kila kitu, akawaza Ephraim Dagan. Tunasubiri maelekezo mkuu, akasema Joseph. Ondokeni sehemu ya haraka sana. Tutawasiliana na wenzetu walioko Jordan ili kuweza kuomba msaada katika swala hili na tutaufahamu ukweli, akasema Ephraim. Kama alivyokuwa amepanga, baada ya kufika katika handaki la Sahibu, gari moja likageuza kurejea lilikotoka na jingine likaendelea na safari kwa lengo la kuwapoteza wale ambao walikuwa wakiwafuatilia. Pembezoni mwa jiji la Amani nchini Jordani kulikuwa kuna kijiji cha bilionea Ryan Jabel. Huyu alikuwa ni mmoja ya matajiri wakubwa sana wanaoheshimika nchini Jordan. Alimiliki visima vya mafuta katika nchi kadhaa za Kiarabu na vile vile kilichomuongezea umaarufu ni kumwoa mpwa wa mfalme Jordan. Ryan alikuwa na wake wawili, hivyo alijenga kijiji chake ambacho aliishi yeye na ukoo wake na baadhi ya watu wachache aliopenda kuishi nao karibu yake. Katika kijiji cha kifahari kulikuwa kuna huduma zote muhimu. Gari lilokuwamo akina Mathayo Mulumbi lilifika katika geti la kuingilia kijiji cha Jabel. Bashal alipewa maelekezo ya kuweza kufika hapa na taarifa zao zilikuwepo kwa walinzi, hivyo mmoja wa walinzi akaongozana nao kuelekea katika nyumba fulani hivi, akawataka akina Mathayo wabaki garini, akaenda kugonga mlango na jamaa mmoja hivi akaufungua. Wakazungumza kwa dakika chache na yule jamaa akaenda kuwasalimia akina Mathayo garini, alafu akarejea tena ndani na baada ya dakika chache akatoka akiwa na gari aina ya Jeep akiwataka wamfuate. Walimfuata katika hospitali, wakazunguka nyuma ya jengo lile la hospitali ambako kulikuwa na jengo zuri kwa ajili ya kuhifadhia maiti. Mwili wa Edgar ukashushwa na kuingizwa katika fridge ukahifadhiwa hapo. Yule jamaa ambaye hakujitambulisha jina lake akamtaka Mathayo aingie katika gari lake, akaagana na akina Bashar kisha wakaondoka, na jamaa akaendesha gari hadi walipofika katika kasri kubwa lililojengwa katikati ya kijiji kile cha kifahari. Geti likafunguliwa na wakaingia ndani na kwenda kusimamisha gari katika sehemu maalum ya maegesho, akashuka. Walinzi wakafika wakiwa na silaha na mbwa wawili ambao walimkagua Mathayo kila sehemu na bastola yake ikachukuliwa. Alipokwisha kukaguliwa wakaelekea ndani. Ilikuwa ni mara ya kwanza kwa Mathayo kuingia katika jumba la kifahari namna ile. Kuna watu ndani ya dunia hii aisee wanaishi kama vile hawataondoka hapa duniani. Maisha namna hii ni kufuru kabisa. Huu fahari umepitiliza aisee. Akawaza wakati akipita ndani ya ile jumba wakielekea katika sebule. Katika sehemu mbalimbali walizopita kulikuwa kuna walinzi walikuwa wamesimama kwa adabu sana. Waliingia katika sebule kubwa na kukaribishwa na mwanadada mrembo. Ilikuwa ni mara ya kwanza kwa Mathayo kukalia kiti cha dhahabu. Baada ya dakika chache akaingia jamaa mmoja hivi na kuzungumza na yule jamaa ambaye alikuwa ameongozana na Mathayo. Watu wawili wakamfuata yule jamaa wakatoka nje na kuelekea katika bwawa hivi la kuogelea. Sakafu ilikuwa imetengenezwa kwa madini yenye kung'aa sana. Katika bwawa kubwa la kuogelea, jamaa mmoja alikuwa amekaa katika kiti kizuri sana. Alikuwa kipande cha mtu huku akionekanika kwamba alikuwa ametoka kuogelea. Walisimama umbali wa hatua kadhaa, kisha yule jamaa alikuwa ameenda kuwachukua kina Mathayo kule sebuleni, akamfuata yule jamaa akamjulisha kwamba wale watu tayari walikuwa wamekwisha fika. Yule jamaa akaelekeza kwamba wapelekwe sehemu ya kupumzika. Yule jamaa ambaye alikuwa na Mathayo alionekanika ni mwenyeji wa nyumba ile, kwani alipoelekezwa akamtaka Mathayo aondoke. Walikwenda katika sehemu moja hivi yenye uzuri wa kipekee sana. Pembeni ya mahala pale walipokuwa wamekaa kulikuwa kuna banda kubwa hivi ambalo ndani yake kulikuwa kuna chui wawili ambao usiku walionekanika wakizungazunga katika banda lao kubwa. Wanyama hawa lazima wanatoka Afrika. Nani anaishi hapa? Je, hapa ni moja kati ya makazi ya Biba Jawadi? Akajiuliza Mathayo na kutamani kumuuliza yule jamaa kuhusiana na mahala pale walipokuwa, lakini yule jamaa hakuonekanika kutaka mazungumzo yote yale. Nimezunguka sehemu mbalimbali, nimefika katika makazi mengi sana ya matajiri, lakini kwa utajiri huu niliouona hapa katika hii nyumba ni kufuru. Ni mara yangu ya kwanza ninakalia kiti cha dhahabu katika maisha yangu. Pesa iliyotumika kununua samani za ile sebule aisee Kama zingetolewa msaada kwa nchi za Afrika zingesaidia sana. Akatolewa mawazoni baada ya yule jamaa aliyekuwa amemkuta akiogelea kuingia mahala pale. Alikuwa amevaa koti refu hivi lenye nakshi za kupendeza sana. Aliketi kitini na kuwasalimu kina Matayo. Asalamu alaykum. Akasema yule jamaa ambaye alikuwa ameongozana na walinzi kadhaa hivi ambao walikuwa wamesimama mbali kidogo na alipokuwa amekaa. Wa alaykum salam. Matayo na yule jamaa wakaitikia kwa pamoja. Mkuu, nimekuletea mgeni hapa na kila kitu kimeshafanyika kwa mujibu wa maelekezo. Akasema yule jamaa tajiri na Majid akasimama na kumwaga kaondoka. Abu Zalawi, karibu sana katika hema yangu. Naamini hunifahamu, mimi naitwa Ryan Jabel, ni mfanyabiashara mkubwa sana hapa Jordan. Namiliki visima vya mafuta katika nchi mbalimbali. Habiba Jawadi ni rafiki yangu sana. Urafiki wetu umeanza muda mrefu sana toka wakati akiwa na mumewe. Baada ya kufariki mumewe, tumeendelea kuwa ni marafiki wa karibu sana. Alinielekeza kuhusu wewe na ndiye aliyekuwa ametaka kwamba uweze kufikia hapa kwangu baada ya kutoka Israeli. Pole sana kwa misukosuko yote. Vipi safari yako ilikuwaje huko ulikotoka? Akauliza Ryan. Ryan, nashukuru sana kwa kuweza kunikaribisha hapa katika himaya yako. Safari yangu haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi kupata mwili wa Edgar kaka, kwani ulikuwa umefichwa mara pasiri sana na Mossad, lakini nashukuru Mungu kwamba nimefanikiwa kuweza kuupata na nitakwenda kumkabidhi Habiba Jawadi. Akasema Matayo. Ndani alionyesha mshtuko kidogo Matayo alipotamka kuhusu Mossad. Una uhakika wale jamaa hawajawafuatilia na kujua kwamba mmekuja hapa? Akauliza Ryan. Hapana, hawajui kama niko hapa na ndio maana nikasema kwamba haikuwa rahisi kuweza kufika hapa. Nimechukua kila aina ya tahadhari. Vizuri sana. Narudi tena kukupa pole nyingi sana na kukushukuru pia kwa kuweza kufanikiwa kupata mwili wa Saif. Habiba amekwisha lia machozi mengi sana kwa ajili ya mwanae, kwa ajili ya Saif. Mimi kama mtu wake wa karibu pia huaga hanifichagi jambo. Ninafahamu uchungu aliopata kuhusu mwanae huyo hapa na hatimaye afanikiwa kupata mwili wake na atauzika kwa heshima kubwa sana. Kwa hilo alifanya, umemfanya Habiba kitu kikubwa sana ambacho hata kisahau katika maisha yake. Akasema Ryan akanyamaza kidogo na kusema, utalala hapo usiku wa leo na kesho tutaongozana kuupeleka mwili wa Saif kwa mama yake. Akasema Ryan na kumuita mmoja wa walinzi wake akamwelekeza jambo hivi, kisha mlinzi yule akamtaka Matayo amfuate. Ryan, nashukuru sana na usiku mwema. Akasema Matayo na kuondoka, akamfuata yule mlinzi. Akapelekwa katika nyumba moja hivi ambayo ilikuwa na chumba cha kulala, sebule kubwa na nzuri sana, sehemu ya kulia chakula. Ilionekana kwamba ni nyumba maalum kwa ajili ya wageni, kwani hakukuwa na dalili zote zile za kuishi mtu ndani ya nyumba ile. Matayo akaingia ndani ya chumba cha kulala na kustaajabia uzuri wake. Akatabasamu kwa uzuri wa chumba kile jamani, kisha akakaa juu ya kitanda kikubwa kweli kweli. Dunia hii wapo watu wanaishi kama wako peponi vile. Hawana mawazo kama siku moja wataondoka katika hii dunia. Tazama chumba hiki cha wageni namna kilivyo kizuri. Vipi sasa katika chumba hiko chake mwenyewe cha kulala? Akajiuliza. Lakini haya mambo hayanihusu. Kikubwa ambacho mimi natakiwa kujielekeza ni kuhakikisha kwamba mwili wa Edgar kaka unafika salama kwa Habiba Jawadi. Naamini Mossad hivi sasa watakuwa wananitafuta sana baada ya kuwapoteza pale Adiva Clinic. Wataamini kwamba wale jamaa niliokuwa nao wamegundua kwamba mimi na Edgar tumewekewa vifaa mwilini na wakavitoa. Sitaki kufahamu chochote kile kuhusu Habiba Jawadi kwa sasa hivi. Nataka nipate nafasi nzuri ya kumfahamu mwanamume huyu wa aina yake. Tayari nimeanza kuufahamu mtandao wake. Kama huyu jamaa Ryan ana utajiri mkubwa kiasi hiki, ni vipi kuhusu Habiba Jawadi? Na mimi utajiri wake ni mkubwa mno, na ndio maana haoni hasara kabisa kufadhili makundi ya gaidi. Akawaza Matayo na kuingia bafuni akaoga. Alipotoka akajilaza kitandani. Mara mlango akagongwa. Alikuwa ni jamaa alijitambulisha kama daktari. Akalitibu jeraha la Matayo la mkononi pale mahala ambapo alikuwa amewekewa kile kifaa. Akampima. Kila kitu kilikuwa kimekwenda vizuri. Baada ya daktari kuondoka, mlinzi akamfuata na kumjulisha kwamba chakula tayari kimeandaliwa. Akaenda katika chumba cha chakula akala na kurejea chumbani kwake akajilaza kitandani. Dar es Salaam, Tanzania. Saa 11 za alfajiri simu ya Melanie ikaita. Alikuwa amechoka sana, akaiacha ikaita na kukatika, ikaanza kuita tena. Nani tena alfajiri yote hii? Akasema na kuinuka akachukua simu na kutazama mpigaji alikuwa ni Devota. Asubuhi yote hii anatafanya nini tena? Akajiuliza Melanie na kuipokea ile simu. Halo Devota, akasema Melanie kwa sauti ya uchovu. Melanie, habari yako? Nzuri kabisa, habari za huko? Huko kwema, vipi maendeleo yako? Naendelea vizuri. Juzi na jana ulikuwa wapi Melanie? Akauliza Devota na Melanie akawa kimya. Nilikutafuta, nilikuwa na jambo la msingi sana kuzungumza na wewe, lakini ulikuwa ukipatikana simuni. Ulikuwa wapi? Akauliza Devota.
Ni kweli nilikuwa sipatikani, kuna masuala ambayo nilikuwa nayafuatilia. Melanie, nimekwisha kueleza kwamba usifanye kitu chochote kile bila Edwin kujua. Yeye ndiye kiongozi wako hapo Dar es Salaam. Masuala yoyote kuhusiana na usalama wako, yeye ndiye ambaye tumemkabidhi. Unaonekana ukiondoka na sanduku, ulikwenda wapi? Akauliza Devota. Devota, nimekwisha kuambia kwamba kuna masuala muhimu nilikuwa nafuatilia. Ni swala gani hilo? Usihofu Devota, nitakapolikamilisha nitakujulisha. Akasema Melanie. Melanie, unafahamu umuhimu wa swala lililokupeleka wewe Tanzania, lakini unaonesha kupuuzia. Swala unalokwenda kulifanya ni zito sana. Kusambaratisha jumuiya kubwa kama Afrika Mashariki si swala dogo, na ndio maana imetuchukua miaka kuweza kuliandaa jambo hilo. Na sasa hivi tumeanza utekelezaji wake, lakini unaanza kwenda katika mwelekeo usio sahihi. Swala hili huwezi kabisa kulikamilisha peke yako, na ndio maana tumekutengenezea mtandao mpana sana ambao utakusaidia wewe uweze kutimiza misheni yako huko. Kwa sasa hivi macho yote yameelekezwa kwako, hivyo tafadhali hebu nakuomba ufanye kile unachoelekezwa, eh? Ukienda kinyume na maelekezo utasababisha mambo mengine kushindwa kufanikiwa. Hivyo shirikiana mtandao mkubwa sana ulioko hapo Tanzania, akasema Devota. Devota, unaja kunikumbusha majukumu yangu. Ninafahamu kilichonileta hapa na ndicho ninachokifanya pamoja na mtandao ambao uliouandaa kwa ajili ya kuweza kunisaidia, lakini lazima na mimi mwenyewe nina mipango ambayo itaweza kunisaidia katika kutimiza malengo yangu hayo. Unaponitafuta katika simu na kunikosa, fahamu kabisa kwamba nipo katika kutimiza majukumu yangu, akasema Devota. Nalielewa hilo Melania, lakini hebu naomba sana shirikiana na Edwin. Kila unachotaka kukifanya mshirikishe, sawa? Nitafanya hivyo. Vipi maandalizi yamefikia wapi? Naendelea kufanya maandalizi na ndani ya siku chache nitakupa mrejesho, akasema Melania. Jitahidi sana Melania kukamilisha maandalizi haraka sana, kwani zimebaki siku chache sana kwa mkutano kufanyika, akasema Devota. Na baada ya mazungumzo kidogo akaagana na Devota akakata simu. Melania akairusha simu pembeni na kuendelea kulala. Saa 3 za asubuhi mlango wa chumba cha Melania ukagongwa, akainuka na kwenda kufungua. Alikuwa ni Joyce. Madam, nimepigiwa simu na Fremina hapa, anasema kwamba saa 4:30 leo utakuwa na kikao muhimu sana na watu kutoka mamlaka ya mapato. Hivi sasa ni saa 3:20 hivi, akasema Joyce. Mwambie Mina avunje ratiba yangu nzima ya siku ya leo hii. Nahitaji kupumzika. Alafu kuhusu hao watu wa mamlaka ya mapato amwelekeze Gosugosu, atashughulikia hilo swala, akasema Melania. Na kila kitu kinakwenda sawa Melania? Akauliza Joyce. Ah, nimechoka sana, nahitaji kupumzika, akasema Melania. Joyce akatoka. Mwili wote umechoka. Safari ya Uganda ilikuwa ni ndefu na ngumu. Siku ya leo natakiwa kuweza kushughulikia safari ya kesho Dubai. Alafu natakiwa kuonana na Balozi Mapupu ili kuweza kuanza maandalizi ya mpango wangu, akawaza Melania na kumpigia simu Joyce ambaye alifika haraka sana. Joyce, kesho nina safari ya kuelekea Dubai. Tafadhali naomba ushughulikie swala hilo na asifahamu mtu mwingine yote kama nakwenda Dubai. Kwa makini sana, hasa hasa na hawa wanawake wawili humu ndani. Usiwaeleze chochote kuhusu safari zangu, sawa? Akasema Melania. Sawa Melania, akasema Joyce na kutoka ndani. Melania akatafuta namba za simu za Balozi Mapupu akampigia. Alo Melania, akasema Balozi Mapupu. Mheshimiwa Balozi, habari yako? Nzuri Melania, unaendeleaje? Umekwisha rejea safari yako ya Kinshasa? Akauliza Balozi Mapupu. Tayari nimekwisha rejea na nilikuwa nimebanwa na majukumu, ndio maana nikawa nimeshindwa kuwasiliana nawe. Ah, pole sana, sina majukumu. Safari yako ilikuwa ni mafanikio? Akauliza Balozi Mapupu. Ndio, ilikuwa ni mafanikio makubwa sana. Oh, nafurahi sana kusikia hivyo, akasema Balozi Mapupu. Mheshimiwa Balozi, nahitaji kuweza kukutana na wewe kwa chakula na mazungumzo kama utajali, akasema Melania. Ah, hakuna tatizo Melania, Unataka tukutane lini na wapi? Akauliza Balozi Mapupu. Nitakukaribisha tu nyumbani kwangu leo kama utajali. Asante sana Melania, lakini nyumbani kwako sipafahamu. Usijali balozi, utanielekeza tu mahala ulipo, nitamtuma dereva wangu atakuja hapo kuchukua na kuleta mahala nilipo, akasema Melania. Sawa, tutawasiliana hapo baadaye, akasema Balozi Mapupu na kukata simu. Uzuri nilionao umekuwa ni kama vile sumaku ambayo inavuta kila mwanaume anayemhitaji. Tayari ninaye Gosugosu na sasa ni Balozi Mapupu. Kumkaribisha nyumbani kwangu, ameona kwamba ni nafasi ya dhahabu. Hakuwa ametegemea kabisa, bila kujua kwamba taratibu anajipeleka katika mdomo wa mamba. Akawaza Melania na kuendelea kulala. Bana. Kabla alijumliza season hii msikilizaji, kumwona mamba anavyommeza bwana Balozi Mapupu, twende kule Amani Jordan. Kule Matayo Mulumbi aliwahi kuamka asubuhi na kuoga akajiweka tayari kwa kile alichokitakacho jiri siku hii. Daktari alifika mapema na kulitibu jeraha lake la mkono, na alipokuwa imefika saa 2 za asubuhi, mhudumu akafika akiwa na kanzu nzuri nyeupe. Matayo akavaa na kuchukuliwa akapelekwa katika jumba kubwa la Ryan Jabel. Akaribishwa katika chumba maalum kwa ajili ya kifungua kinywa.
Kulikuwa na meza ya duara ambayo iliwekwa vyakula mbalimbali kwa ajili ya mlo wa asubuhi. Muda mfupi baadaye Ryan Jabel akaingia. Siku hii alikuwa amevaa kanzu nyeupe. Asalamu alaykum Abu Zalawi, akasema Ryan. Alaykum salam, akajibu Matayo. Vipi maendeleo yako? Na ninaendelea vizuri Ryan. Nashukuru sana kwa kunikaribisha na nimepata huduma nzuri sana, akasema Matayo. Nimepata heshima kubwa sana kwa uwepo wako hapa kwangu. Na mimi nashukuru sana, akasema Ryan huku wakiendelea kupata kifungua kinywa. Mwili wa Sefu unaandaliwa sasa hivi kwa ajili ya kusafirishwa. Tukimaliza hapa tutaelekea moja kwa moja uwanja wa ndege tayari kwa ajili ya safari. Tungeweza kuandaa hapa hapa kwa kila kitu, lakini hatuwezi kabisa kufanya hivyo hadi pale Habiba atakapokuwa ameuona mwili wa mwanae, na ndipo taratibu nyingine za mazishi zitakapokuwa zinaendelea, akasema. Walipomaliza kifungua kinywa, Ryan akamchukua Matayo na kumpeleka katika chumba cha mapumziko, akamtaka apumzike na atarejea baada ya muda mfupi. Dakika baadaye Ryan akarejea na kumtaarifu Matayo kwamba kila kitu kipo tayari na wanaweza kuondoka. Waliingia katika gari la kifahari la Ryan na kuelekea katika uwanja wa ndege uliopo kwenye kijiji cha Ryan. Ndege tatu za bilionea Ryan zilikuwa hapo pale kiwanjani. Mwili wa Edgar ambao ulikuwa umewekwa katika jeneza maalum ukaingizwa katika mojawapo ya ndege, kisha Ryan na Matayo pamoja na walinzi wa Ryan wakaingia ndegeni, na baada ya muda mfupi ikaanza kuondoka mahala pale. Mambo yanazidi kunoga. Tel Aviv, Israel, Ephraim Dagan aliingia katika ofisi ya mkurugenzi mkuu wa Mossad, Moshe Ravin. Uso wake ulionyesha alikuwa na mzigo wa mawazo. Akaketi katika kiti kilichokuwa kipo mbele ya meza ya Moshe. Ephraim, kuna taarifa gani tena mpya? Akauliza Moshe. Tumempoteza Matayo Murumbi, akasema Ephraim. Nini kimetokea? Tumempotezaje? Akauliza Moshe. Basi kilichoendelea msikilizaji, tukutane katika msimu wa pili wa simulizi Siri ya Maisha na Kifo cha Melanie Chuma. Melanie Chuma ndio huyu hapa. Siri ya maisha yake tunaendelea kuifahamu moja baada ya nyingine. Lakini swali ni kwamba kifo chake kitakuwaje? Matayo Murumbi ameamua kufanya kila kitu kwa ajili ya Habiba Jawad, lakini mpango wake wa kumuua huko pale pale atafanikisha vipi? Lakini pia Habiba Jawad ameamua kumwamini sana Matayo na kumpenda sana mpaka anataka kumpa binti yake aishi naye. Lakini Matayo akasema kwamba anajipa muda kuweza kumfahamu huyo mwanaume aina yake. Yaani ambaye anajua kabisa kwamba unakuja kuniua, lakini anakupokea na kukaribisha ndani, anakupa na mtoto wake umuoe. Hivi unaiona hiyo msikilizaji? Tukutane kwenye msimu wa pili wa simulizi Siri ya Maisha na Kifo cha Melanie Chuma. Mtunzi ni Patrick CK. Kama unatumia iPhone check kupitia 0677062012 kujipatia msimu wa pili sasa hivi. Kama unatumia Android basi ingia Google Play Store, download SMix app, huko utaipata mpaka mwisho kabisa.